Haya au hizi ni habari ambazo anasema na watu wake ambao yeye anawaambia, ninajua kila kitu, ninajua hali yenu, ninajua vile mlivyo. Anawaambia ninajua, ninajua, ninajua. Na kuna mambo yamemfurahisha, lakini pia kuna mambo ambayo hayakumfurahisha. Na hapa sehemu hii ya kwanza anasema, nayajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Hilo linamfurahisha Mungu kwamba ana watu katika kanisa, ana watu ambao wameokoka, ana watu ambao wameamini, na watu hawa hawachukuliani na ubaya wakaubeba au wakakaa nao. Kumbuka neno lile katika Zaburi ile ya kwanza anaposema, ni heri usikae katika baraza, usikae kwenye baraza ya wenye mizaa, usikae barazani pa wenye mizaa, usichukuliane na watu wabaya. Kwa hiyo sehemu ya kwanza anafurahi sana kwamba watu wake wako ambao wamekataa kuchukuliana na watu wabaya, wamekataa kuchukuliana na watu wabaya, japo kwamba wanapita kwenye wakati mgumu, kwa sababu anajua, anasema najua matendo yako na taabu yako na subira yako. Wanapita kwenye changamoto. Ni mtu mwenye imani katika Yesu, lakini anapita kwenye wakati mgumu, lakini wakati huo huo achukuliani na watu wabaya, hayabebi mabaya ya wabaya, wala hakai katika wabaya na kufurahia mabaya yao, lakini anachukia mabaya yanayoendelea, kama ambavyo hata sasa yatupasa sisi tulioko hapa sote tunaosikia kanisa la leo, kanisa la sasa, kusikia na kuelewa kwamba Mungu anataka, anapenda kuona tunachukuliana na matendo au na wale wanaompendeza, tunaenenda katika mapenzi yake, hata wakati wa taabu utakapofika, lakini bado hatutasumbuliwa na hiyo taabu ikatuvuta kutuingiza kwenye giza na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nije hapa kusema maisha ya Kikristo wakati mwingine yanaweza yakapita kwenye changamoto mbalimbali. Maisha ya Kikristo unaweza ukafika mahali ukakutana na mambo magumu. Kwa Yesu sio tu tambarare, lakini kwa Yesu wakati mwingine kuna milima, lakini pia kuna mabonde. Kwa hiyo ukiokoka ukaingia kwa Yesu, usifike wakati ukaanza kukata tamaa, ukachoka, ukajiona kwamba mbona sasa inakuwa hivi, mbona sasa ninashindwa, mbona sasa nateseka, mbona kama vile Yesu ameniacha. Hajakuacha. Inawezekana kabisa unapita kwenye kipindi cha kutengenezwa imani, imani yako inatengenezwa au inasukwa, au unapita kwenye moto usafishwe, alafu uendelee kuwa imara katika imani ya Bwana Yesu. Amen. Kwa hiyo maisha ya Ukristo au maisha ya imani katika Yesu, kuna wakati ambapo yanaweza ukafika ukakutana na nyakati zilizo ngumu. Anazisema taabu, naijua na taabu yako. Kwa hiyo unaweza ukakutana na taabu pia, unaweza ukakutana na taabu pia. Kwa hiyo watu hawa walikuwa wanapita kwenye wakati mgumu, na Mungu anawaambia mimi ninajua. Mungu anasema najua, na hivyo anaona wakati walio nao na taabu walio nayo, na anachofurahia Mungu ni kwamba hawa watu hawajachukuliana, hawajafurahishwa, hawajabeba ubaya au hawajatembea kwenye ubaya au kukaa kwenye ubaya. Anasema nafurahi. Mungu anafurahi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Matendo yako nayajua, taabu yako naijua, subira yako. Anafurahi kwa sababu wamekuwa ni watu wenye subira. Maisha ya imani katika Yesu yanahitaji uvumilivu, yanahitaji subira. Weka uvumilivu, usiwe mwepesi kuchukua maamuzi, usiwe mwepesi kuchukua hatua, ukaenda kwa waganga wa kienyeji, ukaiba au ukasema uongo. Narudia tena, usiwe mwepesi. Kuna watu wana maongezi mengine, tulisema tena jana, ukiona huwezi kukaa Una maongezi yako, basi ni vizuri ukatoka kwenye eneo la ibada ukaenda kuweka maongezi yako pembeni mbali, kwa sababu hapa tuko ibadani. Haleluya! Amani ya Bwana Yesu iwe nawe. Amen. Mbona unaitikia kwa unyonge? Haleluya. Amen. Mimi nasikia furaha tu. Haya. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukapita. Sasa nasema maisha ya Ukristo yanahitaji subira, anahitaji pia uvumilivu, kwa sababu kuna wakati utakutana na mambo magumu au mazito. Lakini pia lazima uyajue kwamba lengo lake ni nini hayo, kwa sababu adui anaweza akaja, shetani, kwa lengo la kukuvunja moyo, kukatisha tamaa, ili uachane au utoke kwenye imani. Usiwe mwepesi kuchukua maamuzi. Watu wengine wanakuwa wepesi, taabu kidogo ikitokea, shida kidogo ikitokea, anaiacha imani, anaingia kwenye imani nyingine, anamwacha Yesu, anaingia kwingine, anamwacha Mungu, anaingia kwa miungu. Usiwe mwepesi kuchukua hatua zilizo mbaya, uwe mwepesi kuchukua hatua zilizo nzuri. Haleluya! Uwe mwepesi kuchukua hatua zilizo nzuri za kukimbilia kusoma maandiko matakatifu, za kutafuta sauti ya Mungu, lakini pia kutafuta mtu aliye na imani, aliyeokoka, ambaye mtashauriana na kusaidiana, kwa sababu Biblia imesema tuchukuliane mizigo, tupendane. Mwambie jirani yako tupendane katika Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Mungu anafurahi na watu ambao hawachukuliani na watu wabaya. Ubaya, usiwe mtu mbaya tena, usitende mabaya tena, wala usifurahie mabaya, yachukie mabaya, yakatae mabaya, kwa sababu Mungu hakutupa roho ya ubaya wala maisha mabaya. Mungu ametupa maisha mema, lakini pia Mungu hatuwazii mabaya, Mungu anatuwazia mema. Mungu si mbaya wala hakuwahi kuwa na kibaya akatuwekea au akakusudia kiwe chetu. Ndio sababu anasema tusichukuliane na wabaya au mabaya. Mambo mabaya, mabaya hutoka kwa shetani, mabaya hutoka kwa Ibilisi. Jitahidi kuepuka mabaya, jitahidi kujiepusha na mazingira ya watu wabaya. Bwana Yesu asifiwe. Namna ya kukwepa au kuishinda dhambi au kushinda vishawishi ni kuacha kukaa katikati ya wale watendao mabaya ambao wanaweza wakakushawishi ukaenda kuyafanya mabaya. Wewe usichukuliane na watu wao na ukawa sawa nao ukafurahia wanachofanya. Lazima uhuzunike ndani yao na ukimbie mawazo yao, ushauri wao, matendo yao na mwenendo wao. Kimbia! Haleluya, haleluya! Kimbia, usikae hapo. Mungu anasema nafurahi, usichukuliane nao kaona ni sawa, pana. Lakini pia anasema habari ya watumishi wa uongo, wanaitwa mitume wa uongo. Kuna mitume wa uongo, kuna mitume wa uongo. Ufunuo wa Yesu Kristo wa Yohana kwenda kwa kanisa la Waefeso, anawaambia kuna ambao mliwajaribu. Kwa hiyo inakupasa leo kuchunguza, kujaribu, kujua huyo mtumishi ana ukweli au ana uongo, usije ukadanganywa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kuna watumishi wa uongo wengi, na hapa tunaambiwa kumbe walikuwepo tangu mwanzo, walikuwepo. Anasema mmewajaribu hao wanaojiita mitume, lakini kumbe ni waongo. Na kuna watu wengi sana na hiyo kwenye dunia hii wamedanganywa na mitume wa uongo, manabii wa uongo, au niseme watumishi wa uongo wengi. Angalia usidanganyike. Tena anasema tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Usichoke katika jina la Yesu. Moyo wako usichoke kumwabudu Mungu. Moyo wako usichoke kumwimbia Mungu. Moyo wako usichoke kumwamini Yesu. Moyo wako usichoke kumtumikia Yesu. Moyo wako usichoke kuvumilia.
Vumilia tu, kwa sababu imani ya Kikristo inahitaji uvumilivu. Ukikosa uvumilivu ni rahisi sana kudanganyika. Ndio hapo unaenda kupewa ndulele, unaweka mfukoni, unapewa irizi, unatia kwa pani, si unafanyaje? Yaani vitu vya ovyo ovyo vya ajabu ajabu. Ni kwa sababu ya kutokuwa na imani thabiti katika Yesu. Au unaweza ukawa na imani alafu ukafika mahali ukadanganywa kwa sababu hukujua. Sasa tunatakiwa tuchunguze, tujue huyo mtumishi hapo madhabahu unapokimbilia, amani madhabahu ya kigeni, angalia hiyo madhabahu ya kigeni, usije ukadanganyika na ukajazwa roho ya uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Jina la Yesu litukuzwe tena. Mstari anasema, lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Hapo Mungu ni kama anasikia huzuni kwamba nina neno juu yako, upendo wa kwanza umeuacha. Yaani kwa lugha rahisi, labda tangu mkutano umeanza umefika mahali alafu kama vile unachoka, ni kama vile unaona mbona nimeenda sana kwenye mkutano, naenda usiku, naenda mchana. Sasa niseme hivi, anasema kuna upendo wa kwanza ambao walikuwa nao, upendo katika Yesu. Usikubali upendo wako katika Yesu ukapungua hata siku moja. Usikubali ule upendo wa kumpenda Yesu ukapungua. Ukipunguza upendo katika Yesu, matokeo yake ni kwamba shetani anaingia taratibu taratibu, anaingiza chuki, uvivu, ulegevu na kupuuza mambo ya Mungu. Ukishafika hapo, basi umetekwa na utaangamia. Usikubali kupunguza upendo wako wa kwenda kanisani. Usikubali kupunguza upendo wako wa kwenda kwenye ibada, upendo wako wa kumtumikia Bwana Yesu kwa akili zako, kwa moyo wako, kwa sadaka, kwa fedha, kwa mali, kwa vitu vyote. Usipungue, usipunguke, bali ongezeka kila siku. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usipunguze upendo wako kwa Yesu. Ukipungua upendo, kinachokuja utazidiwa na ufalme wa giza na baadaye utakukandamiza kabisa. Ongeza bidii ya kumpenda Yesu. Uliyeokoka sasa, unayeanza maisha ya Ukristo leo au sasa, hakikisha unaongezeka kila itwapo leo, kuwa mwanafunzi ambaye anajifunza, anajifunza, anajifunza na kujua na kuelewa na kutafuta kumuona Yesu. Tafuta kumuona Yesu kila wakati kwenye maisha yako. Tafuta kukaa na Yesu kila wakati. Tafuta kukaa barazani pa Bwana kila wakati, kila wakati. Haleluya. Anawaambia upendo wenu wa kwanza umepungua. Upendo wako wa kwanza tangu ulipookoka, je, ni vile vile au umepungua? Upendo wako kwa mke wako katika ndoa takatifu, ule upendo umepungua au umeendelea kuongezeka? Upendo wako kwa mume wako, upendo wako kwa mke wako, ule upendo umepungua. Ukipungua ni madhara, sio salama, sio salama. Usikubali kupungua upendo wako, ule upendo wa Mungu katika mtu au katika watu au katika kumtumikia Yesu. Hakikisha unaongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya sana. Amen sana. Ongezeka, imani iongezeke, zidishwa imani, usipungue imani. Ongezeka kiroho, ongezeka kumpenda Yesu. Tafute Mungu kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, na yeye atakuzidisha. Amen. Mungu huzidisha. Angalia Yohana 15 mstari wa 9 naenda mpaka wa 10 pale. Yohana 15:9 nasema, kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami vivyo nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu, kaeni Katika pendo langu. Mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Haleluya! Akakaa katika pendo lake. Kaa pendoni mwa Bwana Yesu. Ukristo ni kukaa pia kwenye pendo la Yesu Kristo. Ukimpenda ndipo utazishika amri zake, au tukizishika amri za Bwana tutakuwa na upendo kwa Bwana kwa sababu tutazishika amri zake. Tusipozishika amri za Mungu upendo unaondoka. Tuzishike amri zake alizotupa, anazotupa. Shika amri za Bwana, kaa katika pendo, kaa na kudumu pendoni, pendoni mwa Bwana. Na Biblia inasema upendo hutupa hofu nje. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Ngoja nisome mahali kidogo. Ngoja nisome mahali. Upendo usipungue. Mwambie jirani yako, upendo wako kwa Yesu usipungue, bali uongezeke. Bali uongezeke. Haleluya. Ongezeka upendo kwa Yesu, wala usipunguke, bali ongezeka siku hadi siku. Endelea kuongezeka. Pende Yesu, na kumpenda Yesu kunaleta nguvu ya kumshinda shetani, ya kuyashinda mabaya, na hila za shetani zitaondoka. Pendo lililo kamili huitupa hofu nje. Sikia anavyosema katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 4 na mstari wa 18. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ni ile ya 4 mstari wa 18, katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Mwenye hofu maana yake ni kwamba upendo wa Mungu haujakamilika ndani yake. Ukiwa umezishika amri za Yesu, ukiwa umezishika amri za Yesu, basi upendo wake umekaa ndani yako na hofu haipo, mashaka haipo. Kwa hiyo hofu itaondoka. Kuna hofu nyingi zinaletwa na shetani, zinaletwa kwa njia ya wanyama, kwa njia ya ndege, kwa njia ya watu, kwa njia ya sauti, kwa njia ya vitu mbalimbali. Shetani analeta hofu. Angalia tu madhabahuni, usiangalie nyuma, usiangalie nyuma, tazama madhabahuni. Jina la Yesu litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana anatikia mtu mmoja au mmeniacha au mimi ndo nimewaacha? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pendo lililo kamili huitupa hofu nje. Maisha ya Ukristo sio hofu tena. Maisha ya Ukristo ni ujasiri, ni ushujaa, ni imani, ni furaha ya Bwana na nguvu za Roho Mtakatifu ndani yetu. Hayo ndiyo maisha ya Kikristo. Haleluya. Maisha ya Ukristo sio hofu na mashaka tena, sio kubahatisha tena. Maisha ya Ukristo ni hakika, tuna uhakika wa kwenda ajapo Bwana kunyakua kanisa, tunanyakuliwa, ninanyakuliwa, unanyakuliwa. Hayo ndiyo maisha ya Kikristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Weka ujasiri, weka ushujaa, hapana hofu tena. Maisha ya hofu ni mabaya, na hofu ni lango la shetani. Ataingia ndani yako, ataharibu maisha yako. Wasikutishie. Nisikie uliokoka au ambaye ndo unaingia kwa Yesu au ndo sasa unaanza kuimarika kiimani, usije ukatishika na chochote. Wengine wanaweza wakatishia wakaambia, wewe utalaanika, wewe utaingia kwenye matatizo. Wasikudanganye hao wametoka Dar es Salaam wanaondoka hao. Hatujaja hapa tu sisi, Yesu yuko hapa na anabaki hapa. Haleluya. Tukiondoka Yesu anabaki, atabaki na wewe. Ameimba mtumishi pale, tabaki ana nani? Imba kidogo. Ah, kumbe uko twende kidogo.
Tabaki na Mungu, tabaki na Mungu.
Tabaki na Mungu maisha. Haleluya. Mtabaki na Mungu, mtabaki na Mungu, mtabaki na Mungu. Baki na Yesu siku zote za maisha yako. Tembea na Yesu, usitembee na watu wala na dunia. Kuna watu wa Kristo wamebeba watu mioyoni mwao. Anasema upendo wako wa kwanza umepoa. Usipoe kiroho, usipoe upendo. Upendo wako wa Yesu ukipoa, maana yake umepoa kiroho. Ukiwa moto moto kwa Yesu, Maanake upendo wako kwa Yesu ni moto moto, na maisha yako yatakuwa moto moto, imani moto moto. Usipoe, ongezeka, kwa sababu Mungu wetu ni moto ulao. Mungu wetu ni moto ulao. Hakuna kupoa, hakuna kupigwa ganzi. Jana anasema kuna watu akili zao zimetiwa ganzi, wamefarikishwa, wamefarakana na uzima wa Mungu. Usifarakane na uzima wa Mungu, endelea kukaa ndani ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Nimo ndani ya Yesu naburudika, nimo ndani ya Yesu naburudika. Twende, nimo ndani ya Yesu naburudika, nimo ndani ya Yesu naburudika. Haleluya! Nimo ndani ya Yesu naburudika. Angalia upendo wako kwa mume wako, kwa mke wako, umepoa? Kama umepoa, ujue shetani ameingiza cha kwake. Angalia upendo wako kwa Yesu na kwa kanisa. Je, upendo wako umepoa? Ujue shetani ameingiza cha kwake. Angalia upendo wako katika yote, katika vyote. Kama upendo ule wa Yesu umepoa mahali popote, kwa ajili ya kumpendeza Yesu au kumpendeza Mungu, niseme ujue kuna adui ameingiza kitu. Usikubali, rudisha upendo wa kwanza. Pende Yesu kwa nguvu zote. Anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Anasema yeye alivyompenda Baba na Baba amempenda, ndipo wamekuwa umoja. Anasema mimi na Baba tu umoja. Haleluya. Vipi? Mbona unasumbua watu? Au ana shida? Ana shida? Mtumishi, mtembelee huyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu litukuzwe. Upendo kwa Yesu usipungue, upendo ongezeka na kuzidi kwa jina la Yesu. Haleluya. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Kwa hiyo hapo kwanza alionyesha nafurahi kwa sababu hujachukuliana na watu wabaya, umekuwa na subira, umekuwa na uvumilivu, umeendelea kunipenda. Lakini anasema akafika mahali anasema mbona upendo umepoa? Sasa kumbuka ni wapi ulikosea, ni wapi umeacha mapenzi ya Mungu, njia ya Bwana, ni wapi umeacha, wapi umepunguka, alafu nenda katubu. Maisha ya toba, maisha ya Ukristo ni kudumu katika kutubu, kunyenyekea chini ya mkono wa Bwana ili uweze kukuinua au kukukweza, ukuinue juu. Tuendelee kuwa watu wanyenyekevu na watii kwa Bwana Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Tuendelee kunyenyekea, tuendelee kuwa watu watii wanaomtafuta Mungu siku zote. Nitamtafuta Bwana siku zote za maisha yangu, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Kaa na Yesu, tembea na Yesu, kaa na Yesu, dumu na Yesu tu. Angalia ni wapi ambako ukiona kuna nguvu ya kiroho imepungua ndani yako, nguvu ya kuomba, nguvu ya kusoma maandiko matakatifu, au niseme kiu au upendo wa kuomba, wa kufanya maombi, wa kusoma Biblia na wa kwenda kanisani na wa kumtolea Mungu sadaka. Mambo hayo ukiona yamepoa, yamepungua, tubu. Ni Yesu anasema, ni ufunuo ambao anauachilia kwa Yohana alete kwa dunia, na anamalizia kwa kusema mwenye masikio asikie neno hili ambalo Bwana amelileta kwa dunia yote, kanisa lisikie. Kuna vitu vimeingizwa kanisani leo na vinafanya upendo wa watu kwa Yesu kupoa. Kuna vitu vimeingia kanisani vinatakiwa vitoke. Kuna namna ya dunia ambayo imeingia. Nimekuwa mara nyingi na kujikuta nasema hiyo kitu. Kuna vitu vimeingia, na wengine ukiwaambia labda wewe unaonekana umeokoka sana, lakini kuna vitu usikubaliane navyo, kwa sababu anasema kumbuka ni wapi umekosea, alafu katubu ili urejee.
Anasema ule upendo wa kwanza, tabia ya kwanza, msimamo wa kwanza, imani ya kwanza, mwelekeo wa kwanza, dada, uliokuwa nao, usizuiliwe na mtu dada kumtumikia Yesu. Kama ni mume anakuzuia kumtumikia Yesu, I say, fanya bidii na juhudi, uhakikishe unazishinda hizo nguvu ambazo mwanaume amepewa zinazokuzuia kumtumikia Yesu. Kama ni mke anakuzuia, hakikisha kwamba umefanya bidii na juhudi kuzishinda hizo nguvu, kwa sababu hizo nguvu si za Mungu, ni za shetani zilizo ndani ya huyo mtu, zinakufanya unyong'onyee au utoke kwenye upendo wa kumtumikia Yesu na unajikuta unapenda vitu vingine. Angalia usimpende mumeo kuliko kumpenda Yesu. Angalia usimpende mkeo kuliko kumpenda Yesu kwa asilimia zote na viwango vyote. Namba moja, tumpende Yesu kwa viwango vya juu zaidi, alafu hao wengine kiwango cha hapa chini kidogo. Haleluya! Yaani sijasema umchukie au umpuuze, lakini upendo mkubwa namba moja ni kumpenda Yesu. Kama umemtanguliza mtu mbele zaidi, hiyo ni hasara, ni hatari sana, ni hatari sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtumishi yuko nyuma. Haleluya, haleluya, haleluya! Mmeelewa mjaelewa? Angalia upendo wako, anasema angalia, alafu tubu, tubu. Kama umepunguza nguvu ya kufanya maombi, ya kwenda kanisani, ya kusoma maandiko matakatifu, ikipungua,
Alikuwa na maisha, kuna mtu anapita pita huko.
Haleluya, haleluya! Angalia usipunguke, angalia, tunatakiwa tuongezeke kila siku. Ee Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipandishe, nataka nipandishwe juu zaidi ya yale mawingu. Nitaomba nifikishwe, e Bwana
Nipandishe.
E Bwana, e Bwana uniinue kwa imani, nisimame sana, nipande milima yote sana. E Bwana unipa, E Bwana uniinue ili nipande milima yote. Nilikwambia kwa Yesu kuna wakati utakutana na milima, kuna wakati utakutana na tambarare, kuna wakati utakutana na hayo mabonde na hayo yote. Usichoke, usipungue katika imani wala katika upendo, usilegeze msimamo wa kiimani kwa Yesu. Kaza mwendo tupate kufika, na kaza mwendo nifike mbinguni.